Yesu. Mwathani arogocwo. Na ninajua mkitoka hapa mtatoka na baraka nyingi sana, mtatoka na baraka hapa. Hii madhabahu itawabariki siku ya leo, kwa sababu kukanyagisha tu miguu yenu katika hii madhabahu, najua kwamba mtabarikiwa. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu, tuwashukuru kwa sababu ya wakati huu nimesimama mbele za watu wako niwahubirie neno lako kulingana na mapenzi yako. Naomba ukalitumie na wao masikio yao ikafunguliwe, mioyo yao ifunguliwe, walipokee neno lako, kwa maana wakilipokea litafanya kazi katika maisha yao. Aliye mgonjwa atapona, aliye na shida atainuliwa, aliye chini atabarikiwa katika jina la Yesu. Aliyefungwa atafunguliwa kwa neno lako katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Mwambie umebarikiwa katika jina la Yesu. Mwambie maisha yako haitakuwa vile tena. Mwambie mkono wa Bwana uko juu yako. Bwana apewe sifa. Mwambie ninatoka hapa na baraka. Natoka hapa nikiwa nimeinuliwa. Natoka hapa na jina mpya. Natoka hapa nikiwa nimebadilishwa. Sema amen. Na ifanyike hivyo katika jina la Kristo Yesu. Amen. Bwana atukuzwe. Nataka niongee siku ya leo kwa mambo mawili huwa inafanyika katika maisha ya watu. Amen. Na inafanyika katika dunia hii. Kitu ambaye kinaitwa sowing and reaping. Kupanda na kuvuna. Ambia mwenzako kupanda na kuvuna. Hiyo ndiyo mambo inafanyika katika dunia hii kwa kila mtu. Bwana apewe sifa. Tutaanza na neno katika kitabu cha Wagalatia, in the book of Galatians, chapter 6 verse 7. Verse 7, Wagalatia chapter 6 verse 7 inasema hivi, msidanganyike. Number 1, maandiko inasema Paulo akiambia Wagalatia, msidanganyike, kwa maana moyo wa mwanadamu unaweza danganyika. Na wewe ukiwa pale useme ya kwamba mimi sitadanganyika, but Mungu akiwa mbinguni anajua huyu mtu amedanganyika. So the Bible says, be not be deceived. Kwa sababu gani? Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Bible yugaga na Gĩkũyũ, ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Haleluya. Ũguo nĩguo ya Gĩkũyũ yugaga, Ngai ndanyũrũragio, hadhihakiwi. Kwa sababu gani? Mungu anasema namna hii kwa sababu kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Number 1, ukiwa katika dunia hii ni vyema kuelewa uko katika shamba la Mungu. This world is the field of God. Mwathani arogocwo. Na sisi tuko katika dunia hii, ile mambo yote tunafanya yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, tuko katika shamba, ni kupanda tunapanda kile tutavuna. Bwana apewe sifa. Ndio Paulo akasema kwa Wagalatia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Unaweza fanya mambo katika dunia hii na umejificha. Bwana apewe sifa. Unadhihaki Mungu, ũnyũrũragia Ngai. Haleluya. Unaona ya kwamba umeokoka, unahubiri, unasifu Bwana, unaongea kwa dini. Haleluya, unasaidia watu. Bwana ni arogocwo. Na unashika microphone na unahubiri, lakini tunakuona hivyo kanisani, but huko nje wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Watu wale tunaona kanisani ni tofauti na wale tunaona huko nje, kwa maana ile mambo inafanyika huko nje ni mambo mabaya. Bwana ni arogocwo. Na kũhunjia ti kanitha-inĩ, kũhunjia nĩ na kũu nja. Haleluya. Tuko na wewe hapa Masaa 2 ama 3. Tutaonana lini? Sunday ijayo ama kwa ushirika. So kuhubiri kwingi ni huko nje. Bwana ni roho. Ni huko nje, lakini kanisani Biblia inasema ya kwamba watu wengi wanakulaga Mungu na midomo, lakini mioyo yao iko mbali sana na wao. Bwana atukuzwe. Lakini maandiko inasema hadhihakiwi. Amen. Hadhihakiwi. Kusoma katika kitabu cha Kohelethu inasema ya kwamba mwanadamu anaweza kufanya dhambi mara 100 bila kuulizwa na Mungu. Haleluya! Kwa sababu gani? Mungu anakupatia wakati uweze kubadilika, but wakati hiyo kikombe itajaa, ndio utajua Mungu hadhihakiwi. Bwana yetu apewe sifa. Ndio utajua hadhihakiwi, kwa sababu anakupatia time. Hata ukiona ya kwamba mtu amefanya dhambi na alikuwa ameokoka akafanya dhambi, bado anasikia atarudia Bwana. Mungu ni mwaminifu, kwa maana mikono yake inakaaka hivi. Haleluya! Ako tayari kukubatia kila mtu anaenda kwake. Bwana ni roho, ako tayari. Lakini mtu akikaa mbali na Mungu, naye Mungu anakaaka mbali. Bwana apewe sifa. Kama unakaaga mbali na Mungu, ujue ya kwamba hata Mungu anakaaga mbali na wewe. Lakini ukimkaribia, Biblia inasema naye Mungu atakukaribia. Haleluya! Uliza mwenzako, uko karibu na Mungu ama uko mbali sana na Mungu? Amen. The more uko mbali na Mungu, naye ako mbali na wewe. Ukiwa karibu na yeye, naye ako karibu hapo. Bwana atukuzwe. So Mungu wetu hadhihakiwi. Kwa sababu gani? Apandacho mtu ndicho atavuna. Bwana apewe sifa. Na mwimbaji moja akaimba akasema ya kwamba wakati uko katika dunia hii, uko katika shamba, unapanda kile utavuna, ili baadaye usikie ladha ama usikie uchungu. Haleluya! So dunia hii kuna vitu mbili, unasikia uchungu ama unasikia furaha wakati wa kuvuna. Ikifika wakati wa kuvuna kile umepanda, kama ulipanda mabaya, wakati unalia, mtu anasemaga ati Mungu amemwashiria, na si Mungu amekuashiria, ni kuvuna kile ulipanda. Bwana apewe sifa. Ushawahi ona kuna mtu mmoja tulikuwa tunaongea na yeye, alikuwa anatuambia ya kwamba kijana anapiga baba yake. Bwana atukuzwe. Anapiga baba yake. Si unajua vijana wanapiga baba zao na wazazi. Anapiga baba yake. Tukamuuliza kabla baba yake aongee vile anaongea, watu waangalie baba yake alipiga baba yake, ikaonekana ni hivyo. Bwana ni roho. So kama mtoto ama kijana anapiga baba yake ama mama yake, angalia vizuri, huyo mama yake ama baba yake alipiga guka yake, naye guka yake alipiga baba yake. Haleluya! Hakujaonekana in that family mtu ambaye atakayesimama aseme enough is enough, ajitolee dhabihu kwa Bwana, aseme ya kwamba hakutakuwa na vita ya wazazi tena katika nyumba hii. Bwana ni roho. Kwa maana ukipanda utavuna. Bwana ni roho. Ukitukanana ni kupanda umepanda, utatukanwa. Na wacha nikwambie, mtu anatukanaga kwa mkiwa wawili. Mnakaa tu mahali pamoja, unasema kuja nikununulie chai. Unajua chai nayo ni kitu kingine. Ukisikia mahali watu wanakunywa chai, lazima kuwe na kamushene fulani hapo. Bwana ndiye atoka kugulire chai. Amen. Zamani ukikuja kwa nyumba, zamani kwa wazazi wetu, riko rĩathondekagwo na ndiũĩ kana ũmũthĩ no gũtũraga. Riko rĩathondekwo cai warugwo wekĩrwo mbirika. Kuna watu wengine hawajui mbirika. Bwana apewe sifa. Kwahuragio tũmakara gakaigwo ha na gatirĩ cukari. Bwana apewe sifa. No ũkaigua mũndũ nĩ acera akerwo nĩ ũkũnyua gatubia, gatubia kau kangĩgathira mũcene ũrĩa ũgũkorwo hau ũgũkorwo wĩ mũingĩ mũno, kana kwanyu mũtiahuragia. Bwana apewe sifa. Wewe mtatukana mwingine mkiwa wawili, lakini wewe ikifika wakati wa kuvuna utatukanwa na 10.
Bwana apewe sifa. Utaanza kuona watu wote wameanza kuwa wendo wa simu. Unashindwa, kwani hakuna mtu ananipenda? Eh, hakuna. Why? Because ulipanda kutukana. Lazima na wewe sasa watu waanzane na wewe. Uvune kile ulipanda. Uvune kile ulipanda. Na wacha nikwambie, kwa Mungu hakunaga bahati mtende. Ati useme ya kwamba yeye ndiramaka ona ya we. Bwana atukuzwe. Ni vizuri kujali vile watu watasema, kwa sababu utatukanwa. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Wewe angalia wale wametukana familia fulani, uangalie familia yao iko namna gani. Bwana apewe sifa. Angalia mtu ametukana mtumishi wa Bwana, angalia watu wanatukana kanisa, uangalie familia zao. Kwanza ukitukana mtumishi wa Bwana, mkikaa chini mwanze kuongea kinyume cha mtumishi wa Bwana yeyote, kama ni katoto kadogo na kamepakwa mafuta na Mungu, ama ni mtu mkubwa, na mnakaa chini mnaanza kuongea habari ya mchungaji, habari ya mtumishi wa Bwana, hiyo nyumba lazima kupatikane kifo. Bwana ni roho. Lazima kupatikane kifo, lazima kupatikane magonjwa. Haleluya. Hata mhubiri akiwa mbaya namna gani, never ongea juu yake. Haleluya. Tunaona kwa Biblia mtu mmoja alijaribu tu kuongea, anaitwa Miriam. Aliongea habari ya Musa. Unajua Musa alikuwa mtumishi wa Bwana, aliogopa Mungu sana na alitumwa na Mungu aokoe wana wa Israeli, si ni kweli? Na tunajua hiyo safari, lakini wakiwa katika safari aliona mtu mmoja akakamata yeye, akaua, akazika mwenyewe na akaendelea mbele na safari. Bwana ni yakumi. Hakuna watu walijua, lakini Mungu akiwa mbinguni alijua. Bwana apewe sifa. Alipanda kifo naye alivuna. Bwana apewe sifa. Lakini akiwa amefanya hivyo, Miriam sister yake walijaribu kuongea habari ya Musa. Mungu alifanya namna gani? Alipiga Miriam na ukoma, akatupwa nje ya mji. Bwana apewe sifa kwa sababu ya kugusa mtumishi wa Bwana. Usikubali kwa nyumba yako ama kwa biashara yako ati watu wanakuja hapo wanaanza kuongea habari ya pasta, habari ya bishop, habari ya apostle, naye unafurahia, naye unaongeza kachumvi mahali pale. Haleluya! Ndio hiyo hiyo maneno iwe na ladha nzuri sana. Wacha nikwambie hiyo kitu unafanya na maana hiyo biashara lazima utafunga, upende usipende. Bwana ni magoshi kwako, lazima kupatikane magonjwa ama kupatikane vifo. Bwana atukuzwe, kwa maana mafuta ya Mungu haichezewi. Bwana apewe sifa. So hiyo kitu unapanda lazima utavuna. Upende hii dunia ni kupanda na kuvuna, sio mambo mengine. Panda hivyo unafanya, unaona hata vile mmekuja kanisani, hivyo mmepanda, mtavuna baraka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. So Mungu hadhihakimi, chochote apandacho mtu atavuna katika jina la Yesu. Bwana yetu inuliwe sana. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Si unaona? Unatumia hii mwili wako na unaelewa vizuri ni hekalu ya Roho wa Mungu na Mungu anakaa ndani yako, lakini unaitumia kupanda mambo mabaya, lazima utavuna uharibifu. Bwana apewe sifa. Lazima utavuna uharibifu. Kwa sababu gani? Umepanda ukitumia hii mwili, utavuna uharibifu. Lakini bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Bwana ni aroho. Hata wale wanapenda sana kupanda maombi, ati mtu akiwa na shida, wewe kazi yako unapanda maombi, hata ukiambiwa na wengine tunajitolea 100 ama 200 ama 500, wewe unasema hapana, msinihesabu hapo, mimi kazi yangu ni kuomba, na ni vizuri kuomba. Bwana atukuzwe. Nawe wakati wako ukifika wa shida yeyote inahitaji pesa, haleluya, utasikia watu wote wakikwambia nitakuombea, nitakuweka mbele za Mungu. Bwana ni roho. Si unajua vile watu wanajua kuwekaka watu mbele za Mungu, nitakuweka mbele za Mungu, na si kitu kingine, mpaka unashindwa, mpaka rafiki yako hatoi hata 50. Amen. Je, jiulize ndani yako, wewe ulitoa 50, ulitoa 500 wakati alikuwa na shida, ulipanda nini? Kwa maana ukipanda pesa utavuna pesa.
Ambia mwenzako hivi. Haleluya. Ukipanda pesa utavuna pesa. Ukipanda maombi utavuna maombi. Tutakuombea mpaka tujifuke, hatutakula. Mwathani arogocwo. Na ukitoa pesa tutajitolea. Mwathani akumio. Unaona, hata mtu akikufiwa ama awe na shida, kuna watu wamezoea, kwa sababu hawataki kutoa miili yao kama dhabihu mbele za Mungu, wapeleke hiyo mwili kwa rafiki yao. Mtu amekufiwa, Bwana atukuzwe. Wewe unasemaga ya kwamba niĩ ndihota gũka ĩ, no kĩma ya mbere, shika hii 200 unipeleke, unipelekee. Hiyo ni kupanda, umepanda, na kwa maana utafikiwa hata wewe, hata kama ni miaka 90, 100 itakuja, utafikiwa. Utasikia watu wote wakisema, "Hata mimi leo sipatikani, shika hii unipelekee." Mwathani arogocwo. Tondu ki hakuna bahati mtende dunia hii, apandacho mtu atavuna. Bwana apewe sifa. Utavuna in Jesus name. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ombi yangu ni Mungu atusaidie tuweze kupanda mambo mazuri, ndio tuweze kuvuna. Wakati ukifika, tutasikia ladha badala ya kusikia uchungu. Bwana atukuzwe. Imagine vile umekaa hivyo, labda ni mambo ile ulipanda. Mwathani arogocwo. Unaona hata hivyo mumeleta Mama Sylvia kukuja kwa madhabahu kushukuru Mungu. Hata nyinyi, hata kama Mama Sylvia hatawapeleka, kuna watu watainuliwa na Bwana wawapeleke mkashukuru Bwana kwa sababu mumepanda. Haleluya. Kĩu mwahanda nĩ mũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is not in vain, na ninawaambia hivyo, sio bure. Hivyo umesikia, umeacha kuenda kanisani kwenu, ukaacha kukaa kwa nyumba kwa sababu ya dada yetu. Hivyo umefanya, mtavuna katika jina la Yesu, na mtavuna mazuri, hamutavuna kitu moja, mtavuna mambo makubwa kwa sababu ya kusimama na dada yetu. Bwana wetu iwe sana. Si watu wa Mungu tukubali kupanda mambo mazuri, tuache kupanda mambo mabaya. Ukisikia mwenzako anatukanwa, wacha kuingilia, jaribu kuambia ni mzuri, hata kama unajua ni mbaya. Mwathani arogocwo. We jaribu kumzingira, useme ya kwamba hapana, asifanywe hivi, asifanywe hivi. We hiyo amani umeleta hapo, Mungu atafanya uvune amani katika jina la Yesu. Lakini mtu mwingine anasikia kwamba ati mtu anatukanwa, anasema, "Ah, na no njugaga Mwathani no ndamwĩrire." Haleluya. Si unajua vile watu wanasemaga? Niliwaambia mimi nilijua tu hakawezi simama. Bwana apewe sifa. Nilijua hivyo wameoana. Mwathani arogocwo. Hata ukiangalia, amen. Wacha kwanza, pastor alidanganywa hiyo harusi, ai, si takatifu. Hivyo wanaongea na ako na mtoto. Nilifundishwa kitu moja na reverend wetu, akaniambia kwamba pastor, ukiona msichana wa mwenyewe amepata mimba kama hajaolewa, usiwahi ongea. Mwathani arogocwo. Kwa nini? Uangalie kama uko na msichana, kwa maana ukiongea, Mwathani akumio, na uko naye hapa, ama uone kijana ya mwingine ni mbaya, na wewe uanze kusema, "Ah, hako hata kakikufa hakuna shida," na uko naye hapa. Mwathani arogocwo. Mambo mengine watu wa Mungu tuache kuongea. Acha kuongea habari ya watoto wengine. Wacha kuongea habari ya watoto wa neighbor. Wewe jua habari ya kwako, kwa maana uko na watoto hapo. Hiyo kitu unapanda utavuna. Bwana apewe sifa. Utavuna. Na wewe utaanza kushindwa, kwani huyu mtoto wangu ameanza kuharibika kwa nini? Wewe jiangalie. Unajua ni vizuri to examine your heart. Bwana apewe sifa. Yaani unajichunguza moyo wako kabla ya kufanya kuongea yeyote, unaangalia moyo wako, unajishukusa moyo wako, uone ya kwamba kama ushawahi nena mambo ya mtu, uangalie hawa watu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusipande mabaya. Amen. Jana nikitoka crusade pale Gathega, Kuliingia mzee mmoja kwa gari ambayo tulikuja nayo mpaka hapa GIKAMBURA, na huyo mzee alikuwa na uchungu sana mpaka nikatamani nisikie kwa nini huyu mzee ako na uchungu namna hii, na alikuwa anaongelesha dereva na makanga yake, akasema ya kwamba watu nyinyi ni bure bure people. Alikuwa anaongea mpaka anakasirika kama ataroga watu, mpaka akageuka nyuma akaambia, na nyinyi abiria muachake kunyamaza. He, nikashindwa huyu mzee kwa nini ako na fujo namna hii? Hapo ndio alisema, imagine kuna kasichana kalirepiwa pale Wadhio, Mwathani arogocwo, kalitupwa na gari, yani dereva na makanga wakakaambia katoke kwa sababu ya tembo. Bwana atukuzwe. Wakaacha msichana mdogo hapo, alirepiwa hapo. Sasa huyo mzee aliona ako na uchungu, akasema hapana, na akasema nitasimama na yeye mpaka kwa serikali. Hao watu lazima wachukuliwe hatua. Amen. Hebu niambie, wale wamefanya hiyo kitendo, watoto wao watakuwa namna gani? Mwathani arogocwo. Watakuwa namna gani? Si watakuwa kitu baya? So usipoangalia generation yako, uangalie ile watu watatoka kwa hao watoto wako, generation itakayotoka kwa hao watoto wako. Hapa unaona wamekaa hapa, generation yao itakuwa namna gani? Kama hatutaitengeneza sisi, kama hatutatengeneza hawa, itakuwa namna gani? Hey, huyo mzee alikuwa na uchungu mpaka nikasema sitaongea, kwa maana mimi ni pastor, sitaongea, naweza akisha moto zaidi hapa. Huyo mzee alinena kutoka Kikuyu mpaka GIKAMBURA, mpaka dereva wakakasirika, akamwambia nyinyi ni bure na nitawaanika, nitaenda kwa serikali, nitatoa ushuhuda mpaka huyo mtoto apate haki yake. Rĩu nginya ndĩrathũra kũmwĩra nĩ ũreka wega, ndingĩaria. Wala unaweza ongea uakishe moto zaidi. Mpaka aligeuka, abiria na nyinyi mwatake kunyamaza, watoto wetu wanaharibiwa hapa, mnanyamaza tu hivi. La kila kitu. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ we ndũkĩrĩ ũraigua. Lakini mtoto aliharibiwa pale Wadhio because of terrible, anatupwa. Mwathani arogocwo. Sasa hiyo kitu mtu amepanda saa hiyo atavuna nini maishani? Hata Mungu anaweza kumuua. Ndio mnaona kuna vifo nyingi ambazo sio za kawaida. Hata tunaomba tunaomba, lakini kumbe watu ni wao wanajiletea hii maneno yote. Walipanda mabaya, walienda wakacheka. Amen. Wakaenda wakafurahia mtu amekufiwa, wakafurahi tu. Kwa maana kwanza wale wanaenda kwa mazishi, badala ya kulia, Biblia inasema ulie na wale wanalia, na wewe unaenda pale ni kufurahia. Hata pastor akihubiri, hata wengine wakilia, unajua kuna wengine wanakuja kuangalia wale wanalia. Wewe unakaa pale mnalia, mnacheka mpaka mnasalimiana high five kwa mazishi. Bwana asifiwe. Hiyo kitu mtu anapanda atavuna. Mtu ajuaki next ni kwao, kwa maana hii kitu hatujuaki kikikuja, na wewe ulienda kwa mwingine ukapanda kucheka hapo, mpaka mwingine anaenda akiwa mrefu. Bwana atukuzwe. Nilienda mazishi ingine Murang'a, tulienda kuzikana pale, mpaka unaona mwenye kuzikwa ndugu zake ni warefu, mpaka nikashindwa. Yaani mtu amekuwa mrefu hapa, ili kitu ya kuja hapa kucheka, ati unazika mtu hapo na kucheka ukionyeshana meno, si ufishe meno tafadhali. Bwana ni roho. Kwa maana hiyo kitu tunapata watu wa Mungu. Watu wanajiletea mambo mingi sana, lakini hawaelewi. Mungu wetu hadhihakiwi. Akiwa mbinguni anaonaga vile dunia kunaendelea, anaonaga vile watu wake wanaendelea, vile wanafanya, na anajua time. Si hata ukipanda mbegu, si unaipatia time imee, na si kuna siku ya kuivuna, either uone ni nzuri ama ni mbaya. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Biblia inasema hivi ya kwamba katika kitabu cha Psalms, naongea habari ya kupanda na kuvuna, hata katika ufalme wa Mungu.
Hiyo nimeongea sana habari ya mambo ya hapa duniani. Psalms 126 inasema hivi, Psalms 126 and verse 5 inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hapa napo sasa tuingie katika ufalme wa Bwana, ama katika nyumba la Bwana, ama katika shamba lako. Unaenda unapanda. Biblia inasema ya kwamba tunapanda kwa machozi, tunapanda kwa kulia. Amen. Lakini maandiko inasema tutavuna kwa kelele za furaha. Haleluya. Yeyote anashika kitu yake hivi, anapanda katika madhabahu ya Bwana, anapanda katika ufalme wa Bwana. Ukiwa na machozi mingi sana, wacha nikwambie, siku ya kuvuna utavuna kwa kelele na kwa furaha. Bwana yetu ni sana. So, ni vizuri hata ukienda kanisani, hata ukienda mahali, tafuta kitu ya kupanda. Bwana ni roho. Sasa kama hivi tuko na fundraising ambayo iko mbele yetu kwa sababu ya hii maono ya kununua shamba ya kanisa letu. Amen. Ni kung'eng'ana, tutang'eng'ana tuchukue mbegu, kwa maana Biblia inasema ni Mungu anapeana mbegu, anapatia mkulima mbegu ya kupanda. Kwa maana Mungu atatupatia mbegu. Hiyo mbegu ukiishika hivi, amen, si hata njaa inaweza kuja na usikie kukula hiyo mbegu. Bwana ni roho. Yaani Mungu amekupatia mbegu upande katika madhabahu, upande katika nyumba ya Bwana, katika ufalme wa Bwana. Nawe kwa sababu amekupatia umeishika hivi, unaanza kuifanyia hesabu. Ukikula hiyo mbegu ni kusema wengine watavuna na wewe ukiwa umewaangalia hivi. Bwana atukuzwe. Saa hii mashamba iko sawa, tumebarikiwa na Mungu. Eh? Mahindi tuko tayari kukula. Maharagwe kuna wengine wanakula. Viazi kuna wengine wanakula. Si mtu anakula kile alipanda. Amen. Lakini yule aliangalia wengine wakipanda atavuna kitu. Ataanza kusugua watu wale wengine kila siku nipatie. Nekira nikohoro ile. Mwathani arogocwo. Njĩkĩrĩra kamũkebe ka mbembe ngarugĩre ciana. Amen. Lakini wengine wakipanda alikuwa anaangalia hivi. Akasema ya kwamba niĩ ndĩrona ta ingĩhanda ta cingĩkũra. Na Biblia inasema aangaliage yule anaangalia upepo hawezi panda na hatavuna. Hebu tunaikara ũguo karora rĩera kona hapana ndikũhanda. Hivyo ndivyo katika ufalme wa Bwana. Kila unatoaga kwa nyumba ya Bwana ni kupanda unapanda. Na utavuna na wengine watakuangalia hivi. Washindwe huku, kwani huyu mtu amebarikiwa namna gani? Amen. Unajua watu wengine wanataka shida kwa sababu ya mtu mmoja kubarikiwa. Yaani mtu mmoja ameinuliwa, amenunua gari. Wewe hujui alipanda nini katika ufalme wa Bwana. Alipanda kwa machozi, lakini wakati wake wa kuvuna umefika. Mwathani arogocwo. Anavuna kwa furaha, anavuna kwa shangwe. Bwana wetu ni sana. Inaonaka watu wakivuna mahindi, naonaka wakivuna mambo katika mashamba yao, naona vile watu wanafurahia. Amen. Kuna mama mmoja tulikuwa tunaenda kumsaidia kuvuna mahindi amepanda, na kwa sababu alikuwa mwaminifu na mazao ya kwanza ya Mungu na fungu la kumi la Mungu, alikuwa mwaminifu. Shamba zingine zikiwa mahindi haikutoka vizuri, yake ilikuwa inatoa pilipili kabisa vizuri sana. Mwathani arogocwo. Naye tukiwa pale tukimsaidia, anahesabu, anasema mnahesabu laini ya kwanza, ya pili, ikifika ya 10 hiyo msikate, muiache ikiwa imesimama, hiyo itakatwa peke yake, hiyo ni fungu la kumi. Huyo mama shamba lake haikuwahi kosa mahindi, zingine zikikosa. Mwathani arogocwo. Ona mbaa ĩngĩitĩkire mũgũnda wake ndwakoragwo. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwĩhokeka na gĩcunjĩ kĩa Ngai gĩa ikũmi na maciaro ma mbere. Unaona vile umepanda hii mahindi, vile umepanda mahindi, usikubali kukula hiyo mahindi ukiwa wa kwanza, pelekea Mungu ya kwanza. Ingia kwa hiyo shamba yako, chuna kadhaa, Peleka kwa nyumba ya Bwana, uambie Mungu ili mazao ya kwanza, hiyo shamba yako haitakosa mashamba vitu. Mwathani arogocwo. Ndukaga ona wahanda cia arĩa angĩ igĩthũka, ciaku itigathũka, no Ngai acokie. Mwathani akumio. Rĩu tuigua Mwathani nĩ acoka, ithuĩ no tũkiuge atĩrĩ, gũtirĩ gũkĩgetha na gũtirĩ kũhanda, nĩ gũthiĩ Zayuni. Bwana apewe sifa. Kwa maana apandao kwa machozi atavuna kwa kelele. Ikawa mtu anakwenda zake akilia. Tunaona vile watu wanatokezeaga mbele wakitoa sadaka. Tunaona vile mtu anakujaga. Kwa maana anafikiria hii 100 naenda kutoa. Namba 1 anaanza kufanya hesabu. Ikifika kwa madhabahu inaenda kwa nani? Si ndivyo mnafanyaga? Okay, semeni amen. Bwana, semeni amen. Hata mimi na hesabu. Ndio Biblia inasema mtu ajipange kutoka mali. Ujipange ile sadaka utatoa sana. Ukipata kitu fulani mate, weka sadaka ya hiyo siku. Weka ya Tuesday. Ikifika Sunday, unganisha zote, peleka kwa nyumba ya Bwana. Mwathani ya kumi. Lakini ukikosa kujipanga, Biblia inaongea habari ya kujipanga. Ukikosa kujipanga uweke 1,200 na 150 zote pamoja. Ifike wakati wa kutoa sadaka. Na kwa sababu unaonekana umebarikiwa, na pengine umebarikiwa na kamwili vizuri. Mwathani arogocwo. Unaona wengine wakienda kujitolea, unasema sitakaa chini. Sasa kwa sababu ulikosa kujipanga, unaingia kwa mfuko. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku, akontrolaga guoko kũu. Aũkontrola, ũrathiĩ gũthathaũra, ndũĩ ndũngĩthathaũra mbere ya andũ. Ũngĩona mũndũ agĩthiĩ kĩoro ihinda rĩa kũruta sadaka, athiaga gũthathaũra. Mũtiũĩ he mũndũ wathire gũthathaũra, alienda kuchagua, zikaanguka zote kwa choo. Watu walisikia nduru, mzee akisema no gĩtharirio, no gĩtharirio, lazima kibomolewe. Watu wakakuja wakamuuliza, ni nini mzee? 8,000, inyanya, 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 inyanya ciethe, no gĩtharirio, ndienda ũndũ ũngĩ, no gĩtharirio. Na nĩ gĩgũthario, nĩ gĩgũthario inyanya, ona ithe ndũgũtharia. Ĩ, inyanya onawe, onakorwo nĩ igĩrĩ, mahinda maya, mahinda maya, onakorwo nĩ ĩmwe, nĩ gĩgũthario. Rĩu thĩna nĩ arĩa tũikaga ploti cia wenyewe. Ũthiĩ ũthathaũre ploti kĩoro kĩa mwenyewe. Nĩ ũgĩtharia rĩu kũu we, ũkuga kumbe nĩ yaku ndigwo ũrĩa ũikia hau na mbu ciaku. Akiuga no gĩtharirio. Bwana apewe sifa. Rĩu Ngai akontrolaga guoko kwa mũndũ. Ũgĩthiĩ gũthathaũra, na tondũ ndũĩ Ngai akũhingagia maitho ndũkarore nĩkĩ waruta. Ũgĩkinya kona waruta 1,000. Ũgĩcoka na kũu ũkambia kũrora ĩ na nyuma na ngiri. Yũrĩire kũ? Mwathani yũrĩire kũ? Ũkambia gwĩciria. Mwathani akumio. Wanina wiki ĩmwe rĩ, Ngai agakũririkania warutire kanitha, ĩ warutire sadaka. Bwana apewe sifa. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũgathathaũre, tondũ tũtigũtharia. Mwĩre tũtigũtharia. Mwĩre gĩtigũthario. Amen. Wewe jipange kutoka Monday. Panga sadaka yako vizuri, usichanganye na pesa yako. Kwa maana ukichanganya utakuja utoe yote hapa. Na ukitoa yote hapa hautarudishiwa. Mwathani ya kumi. Hata kukuja ati unajua kuna watu wengine walikuwa wamezoea ati juu anataka kutoa 200 na ako na 1,000, anakuja hapo kwa sadaka, anaweka, anatoa shedi hapo. Icio ciũragĩra njĩra-inĩ. Nĩkĩo Bible yaragia ũhoro wa gwĩbanga. Mwathani ya kumi. Harambee-inĩ no tũĩ kũhe cĩnji, no sadaka-inĩ hakuna cĩnji. Bwana akuzwe. We jipange, ambia mwenzako jipange. Usichanganye sadaka na pesa yako. Ndugu ũguo, ndũgacanganye sadaka na pesa ciaku. Weka kando. Mwathani arogocwo. Kwa maana ikawa mtu anakwenda akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mwathani arogocwo. Sasa unataka kuniambia hii familia ikitoka hapa, Mwathani arogocwo, wakienda nyumbani hivi Wataenda namna gani? Ha? Wataenda. Nimesikia mmoja hapa akisema ati Mama Sylvia alikuwa anapiga simu ati kila siku. No, mnakilikana. Imagine hiyo hiyo yote kukukumbusha. Saa hii umefika, uniambie ukitoka kwa hii madhabahu, ukienda kwa nyumba yako, naomba muende mkicheka katika jina la Yesu. Haleluya. Muende mkicheka mpaka watu wanawauliza, mbona hawa watu wanacheka ovyo ovyo? Waambie ni kubarikiwa. Waambie ni kukumbukwa na Bwana. Kwa maana tulikuja tukilia. Amen. Tukachukua mbegu zetu, tukaenda kwa madhabahu tukilia, lakini kutoka kwa madhabahu tunaenda tukicheka. Amen. Naomba tufike kiwango ya kanisa ingine ya Nigeria. Bwana apewe sifa. Unaona kijana anachukua sadaka yake hivi, anaanza kumtukuza Bwana peke yake, hajafika kwa madhabahu. Niliona mpaka mwingine anapiga somersault kwa madhabahu akiwa anafurahi, ana dance, sio kwa kitu kingine, kuenda kutoa sadaka, na akiweka kwa madhabahu hivi anarudi hivyo, ona wĩ mũrwaru ũkahona nĩ tondũ wa kuona mũndũ ũrĩa areka. Bwana apewe sifa. Lakini leo sisi nĩ ũratindĩkio nĩ mathĩna, maguta kũhaica, siasa ciĩ igũrũ mũno. Haleluya. Tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ, no nginya tũgĩthathaũre. Mwathani arogocwo. Rĩu no nginya tũgĩthathaũre, tũtigakĩage mũtu. Bwana apewe sifa. Tondũ ningĩ wakiruta ciothe haha rĩ, ũgũkĩrĩa kĩ? Na Ngai ndakwĩrĩte. Amen. Rĩu ĩko Ngai ndakwĩrĩte ũkĩrute ciothe rĩ, ũragĩũka ũkĩruta nginya ũkombage rĩ, ũkarĩha na kĩ na niĩ ndirakũrĩhithia. Nĩkĩo ti wega gũkomba nginya sadaka. Ndũgakombe sadaka atĩ nĩgetha ũthiĩ ũrute. Rĩu wakĩruta rĩ, nĩ ũkarĩhithio nũ? Unangojea nikuje tulipe na yeah. Wacha kukopa, kuja hivyo ulivyo, na Mungu anajua hauna. Na tondu Ngai nĩoĩ ndũrĩ, ũkiuma kanitha-inĩ warĩrio kĩrathimo, ũgĩthiĩ njĩra ũguo utapata pesa. Lakini mwingine anakaa nyumbani, mimi sina kitu ya kutoa kwa madhabahu. Okay, huna kitu na mwili wako. Bwana apewe sifa. Na Romans inasema 12 verse 1, toa mwili wako kama kabla ya kutoa sadaka zingine zote, mwili wako ndio wa maana. Toa mwili wako, ulete kanisani, utoe kama nadhani roho. Lakini kuna mtu mwingine alijaribu kutudanganya kama watumishi wa Bwana, akasema ya kwamba yeye ni mchungaji, hatoangi sadaka. Sasa akaulizwa, mbona hutoangi sadaka? Akasema, mbona natoa sadaka, kwa nini na mimi ni sadaka? Mwathani akumi alindangĩruta sadaka tondũ we already nĩ ahotete ni sadaka. Wacha nikwambie, shida kupata ilikuwa kubwa. Ndio unaona hata mimi siwezi sema, hata mimi naweza sema mimi ni sadaka. Ndiye kundu ikitwaro ile tiguo. Lakini mkibarikiwa nitabaki tu hapa. So hata mimi nitabarikiwa kwa maana mahitaji ile uko naye, si hata mimi niko naye. Ama pastor hanaka, pastor hawanaka. Ha? Si wako na mahitaji. Vile unalia kwa uchumi iko juu, hata pastor analia uchumi iko, kwa maana tuko kategoria. Mwathani arogocwo. Ugai amen na hinya. Ũkĩrĩa ngima rĩ, nĩ ndĩrarĩa. Kana pastor ndakũrĩa. Rĩu kĩnjĩra ndikarute sadaka. Njĩra ndikarute gĩcunjĩ gĩa 10. Ũnjĩre ngũrĩa thĩna ũhana atĩa, inyuĩ no gũkena mũrakena. Nginya muga, ĩ pastor ũrĩa rĩ, mapasta mathĩnire ĩ. No ndĩ gwĩthĩnia gwitũ. Tondũ ndĩrauga ndĩ sadaka, no ndirenda gũcoka mũhuko ndute sadaka. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, kuwa mchungaji sio kusema wewe si kondoo. Sisi zote ni kondoo za Mungu. Ni vile tu Mungu amenifanya kuwa kikondoo kikubwa katikati ya kikondoo. Lakini mimi ni kondoo. Rĩu ũkĩũka haha gũkwenja, tondũ wĩra wa mũrĩithi nĩ kĩ? Nĩ kwenja, githĩ tiguo? Ũrenja ng'ondu nĩgetha maguoya macio rĩ matikanenehe magucie indo ingĩ na kũu. Ndakwenja rĩ, ona niĩ rĩ, he mũndũ ũnyenjaga akauga ũka haha. Ngenjwo. Mwathani arogocwo. Amen. Kama kuna wale wanasemaga wao ni heaven direct. Si kuna watu kama hao dunia hii? Sisi tunakuwaga heaven direct, tunadeal na Mungu Katikati yangu na Mungu hakuna mwingine, ni mimi peke yangu. Ni sawa, endelea tu, lakini tukifika mbinguni utaulizwa mchungaji wako alikuwa nani? Kwa maana mimi nimepeana wachungaji, wako alikuwa nani? Rĩu ũkona mũndũ akĩambia, "Hey, ni mwathani ndiamenyaga nĩguo kwarĩ ndauga wanjĩta nĩ wanjĩta." Bwana pesa hii hivyo ndivyo masaa imeenda. Hey, sinifikisha hapo we, na tunaweka crusade we. Bwana pesa, lakini apandacho mtu atavuna. Mwathani arogocwo. Muende na hiyo neno tu ya kwamba kile ninafanya katika dunia hii, katikati ya watu, ni kupanda unapanda. Uangalie kama unapanda mambo mazuri ama mambo mabaya, kwa maana utavuna katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Neno tu la mwisho, na sitasoma ingine. La mwisho, ambia mwenzako pastor anasoma ya mwisho. Genesis 8 and verse 22. Genesis 8 kiu nĩ kĩambĩrĩria 8 kamũhari ga 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, muda nchi idumupo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe thĩ ĩno ĩgũtũũra, kuna majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Maũndũ macio merĩ, hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno ĩgũtũũra, gũtikaga mahinda ma kũhanda na gũtikaga mahinda ma kũgetha, na hatutakosa wakati wa baridi. Kama saa hii kuna baridi, si ni kweli? Si kuna baridi? Si kuna watu wamekosa kukuja kanisa kwa sababu ya baridi? Na Biblia inasema muangalie vizuri Yesu mwana wa Mungu asikuje wakati wa baridi, na niyo nagagoka hĩndĩ ya heho. Mwathani arogocwo. Agoka hĩndĩ ya heho, tondũ oka hĩndĩ ya heho kũrĩ andũ matagathiĩ. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, na kutakuwa na mchana na usiku. Na Biblia inamalizia kusema havitakoma. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako havitakoma. So jaribu kupanda mazuri, jaribu kupanda katika ufalme wa Bwana, jaribu kutoa vitu zako katika madhabahu ya Bwana ili uweze kubarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu inuliwe sana. Amen. Unaona nimefunga Biblia. Mwathani arogocwo. Kwa sababu sitaki kuongea sana because of our time, lakini ujumbe nimekufikishia ya kwamba ukiwa dunia hii panda na utavuna katika jina la Yesu. Bwana wetu inuliwe sana. Tusimame tu dakika moja kwa miguu yetu in Jesus name. In the name of Jesus. Umesikia neno la Bwana. Wewe ndiye unajua moyo wako. Wewe ndiye unajua mawazo yako. Na Mungu anajua moyo wako. Hata shetani anajua moyo wako. Na hauwezi kuudanganya. Unajua yale yote umenena. Unajua yale yote umefanya. Nimetumwa na Bwana nikuambie tu, uko katika shamba, unapanda kile utavuna katika jina la Yesu. Aidha usikie vizuri ama usikie vibaya. Naomba tu uinue mkono wako mmoja tu mbele za Bwana, umwambie Bwana tu, kama kuna maneno Mungu nimenena kinyume, kama kinywa changu kimetamka maneno ambayo sio mazuri, naomba Bwana unisamehe katika jina la Yesu, kwa maana hiyo yote ulinena utavuna katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Unapoangalia maisha yako, uone yale mambo yote umepanda, yale yote umefanya, na kuambia ya kwamba utavuna katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Bwana nikumbuke siku ya leo katika jina la Yesu. Oh, mtakatifu wa rehema, ninakuomba siku ya leo, katika mchana wa leo, Baba ukaweze kunisamehe mahali ambapo nilipanda mabaya katika jina la Yesu. Mambo yote nimefanya Bwana.
Za Bwana. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana. Forgive us, O God. Baba, tusamehe yale yote tumefanya kinyume na wewe. Hatutaki kulia katika maisha yetu. Bwana, tunataka kufurahia, tunataka watoto wetu watafurahia. Tunakataa kulia Bwana, na kwa hiyo tunaomba utusamehe Baba, katika jina la Yesu. Ninaombea watu wako dakika hii, wengine hawakuwa wanaelewa ya kwamba wako katika shamba wanapanda kile watavuna. Naomba ikiwa kuna pando walipanda libaya, ling'olewe katika maisha yao, na uwasamehe Bwana, na uwatakase, uwahurumie Bwana, kwa maana wewe ni mwingi wa rehema. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu Bwana, hurumia watu wako na wabariki kuanzia siku ya leo. Nabariki maisha yao, nabariki kazi za mikono yao, nabariki familia zao, nabariki ndoa zao, nabariki huduma zao, nabariki hizo vipawa Baba ziweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Watukuze kwa sababu wewe ni mwaminifu, washangaze katika maisha yao, wacha wafurahie katika maisha yao. Baba, kama kuna mtu analia katikati yetu, naomba hiyo kilio kifike mwisho. Kama kuna mtu anahuzunika kwa mabaya na maovu katika maisha yake, ondoa hiyo huzuni katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja akitoka kwa hii madhabahu atoke na furaha, atoke akiwa amebarikiwa, aseme nĩnyonete Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩmagirie maithori Ngai, mathekerie kĩeha, mathekerie ruo Ngai, mathekerie mĩrimũ katika jina la Yesu, na kila maadui kwa maisha yao ninawaondoa kwa jina la Yesu, na kila mipango ya shetani ninaipangua katika maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen ukipigia Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu awainue. Haleluya. Na chochote mumepanda katika nyumba ya Bwana, hata huko unasomanga, kila sadaka umetoa huko, kila fungu la kumi umetoa huko, kila mazao yako, washa uvune katika jina la Yesu. Na kama kuna roho imezuilia, tunaiondoa katika jina la Kristo Yesu. In Jesus name. Bwana atukuzwe. Ningependa nikaribishe sasa hii familia wanapokuja katika madhabahu ya Bwana, na niwaambie ya kwamba mwimbaji mmoja aliimba wimbo kwa ufunuo, na nikasema tunaweza keti. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo kwa ufunuo, na hiyo maandiko imeandikwa katika First King. First King alisema ya kwamba nitajishikilia pembe za madhabahu. Mwathani arogocwo. Ainire akiuga nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, to kĩgongona nĩ kĩrĩ hĩa cia kwĩnyitĩrĩra. Bwana apewe sifa. Nawe unapojishikilia hiyo pembe, maisha yako inakuanga mazuri, lakini ole yule hudharau madhabahu ya Mungu. Amen. Ole yule hatambui madhabahu ya Mungu. Ukitaka kukombolewa, nikwambie maana ya madhabahu ni nini? Ni mahali Mungu anakutana na watu wake. Ndio unaona kila kanisa ikijengwa lazima kuinuliwe madhabahu. Mwathani arogocwo. Ndio unaona hapa ninahubiria, sio kama hapo umekaa. Tumetenga hapa pale madhabahu, naye Mungu ameweka pembe zake hapa. Yule atakayetambua ajishikilie pembe za madhabahu, Barikiwa. Lakini mtu akidharau madhabahu, amen. Wacha nikuambie, hata kama kuna laana, hata kama kuna kufungwa, hata kana kwamba kuna umasikini, hiyo yote inaondolewa katika madhabahu. Mwathani arogocwo. Sio kwa damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, hiyo ni chakula tuletewe tukule. Mwathani arogocwo. Na mwingine anashika kuku yake, anaenda tu kwa mganga juu ya mambo yake. Ukiona mtu ameshika kuku anaenda kwa mganga, mwambie aniletee nikuonyeshe. Nitaikata kichwa akiwa hapo. Kwa maana kuku haiwezi kukuokoa, lakini ukikimbia kwa madhabahu inakuokoa. Amen. Naambiaga watu hapa kanisani, kuna dada moja alikimbizwa na shetani. Tulikuwa tumemaliza ibada, akakimbizwa na shetani. Alitupata pale nyuma tukivuka, tukitaka kutoka nje. Akakuja akiwa anahema hema, nikajua huyu ile mbio ameletwa ni kubwa. Nikamuuliza, unataka nini dada yetu? Akaniambia, nataka kuokoka. Bwana apewe sifa. Nami kwa sababu nilijua ile mbio ameletwa na shetani, sikutaka mambo mengi, nilimwambia piga magoti nikuombee uokoke. Mwathani arogocwo. Alipookoka, hey, hata wa leo sijamuona kanisani. Bwana apewe sifa. Mungu alimuokoa, lakini namuonaga kwa simu. Mungu alimfungulishia milango akaenda majuu. Ambia mwenzako ng'ambo. Ateng'eretio nĩ ngoma akahonokera kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkamũhingũrĩra njĩra agathiĩ majuu. Bwana apewe sifa. Rĩu ũguo nĩguo kĩgongona gĩkaga. Haleluya. So kwĩnyitĩra kĩgongona kana hĩa cia kĩgongona kuna baraka katika jina la Yesu. Hata mambo ikiwa magumu namna gani, kimbia kwa madhabahu. Ukikimbia hapo utabarikiwa in Jesus name. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kabla sijaita hii familia, kuna mtu angependa kuokoka? Amen. Kuna mtu angependa kuokoka? Useme ya kwamba leo nimesikia neno, nimeishi bila kujuana na Mungu, nataka kuokoka leo. Inua tu mkono wako tukuombee. Kuokoka ni dakika kidogo, kudumisha ndio kazi. Hapo ndio Roho wa Mungu anaingilianga. Mwathani arogocwo. Kuna mtu angependa kuokoka? Ndio tusiulizwe damu yenu. Amen. Bwana apewe sifa. Kama hakuna, Mungu awabariki. Niwakaribishe familia ndio wakuje waniambie vile wanataka tuombe. Mwathani arogocwo. Kwa maana mmoja aliona ya kwamba ametendewa kati ya watu 10. Mmoja akaona amebarikiwa, mmoja akaona amepona, alirudi kwa Yesu. Aliporudi kwa Yesu, Yesu akamwangalia hivi, akauliza, kwani hao wengine tisa hawakuponywa? Kwa hivyo Mungu huwa anadai shukrani. Na wacha niwaambie, hii jambo Mama Sylvia umefanya, shukrani. Shukrani inafunguaga milango. Amen. 10% inafungua dirisha. Amen. So nini kubwa? Ha? Ile baraka inaweza ingilia hii dirisha. Inaweza ingilia kwa ile mlango. Ile baraka inaweza ingilia kwa mlango. Inaweza ingilia kwa dirisha. Ya, ndio ni vizuri kushukuru Mungu. Kwa maana ukishukuru Mungu anafungua milango ya mbinguni katika jina la Yesu. Bwana yetu apewe sifa. Unajua ninaongea hiyo tufasi yote nikingojea Mama Sylvia, Mwathani arogocwo. Naongea hiyo tufasi yote ndio ningojee Mama Sylvia hapa. Amen. Zima. Hapo end, hapo juu kuna mahali pameandikwa end kwa kona. Hapo juu kwa kona. Ufinye hiyo end, alafu tuingie katika hiyo hatua ingine, dhabihu.